بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Surat Sajdah aya ya 12 na 13 ndiyo aya mbili za majlisi ya leo biidhni albari tabaraka wa taala. Tukumbuke kwamba aya zilizopita zilikuwa zinawazungumzia makafiri wanaopinga kufufuliwa, lakini vile vile wakapewa jibu lao kwamba kufufuliwa kupo na mtakwenda kusimamishwa mbele ya Allah Azza wa Jalla kwa ajili ya kuhesabiwa. Aliyetenda wema alipwe kwa wema wake, aliyetenda uovu alipwe malipo anayostahiki. Sasa wapo walioondoka wakiwa bado wanapinga kufufuliwa, lakini kupinga kwao si sababu ya kubadilika kwa uhalisia. Siku ya Kiyama inabaki kuwa iko pale pale na watu watafufuliwa, watafanyiwa hisabu siku hiyo. Sasa aya za leo zinaeleza jinsi hali yao itakavyokuwa hiyo siku ya Kiyama, ambayo walikuwa wanaipinga kwa nguvu zote, kwa ujeuri na kibri, mpaka baadhi yao walikuwa wanafikia kusema ikiwa Muhammad alayhi salatu wassalam anatueleza kwamba katika moto sijui kuna malaika, tutalishwa katika mti wa zakum, basi hao malaika wajue kwamba sisi tuna nguvu kuliko wao. Walikuwa wanaambiana. Mfano kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla, alaiha 19, kwamba moto unasimamiwa na malaika 19. Wakawa wanasema la, 19 tu, sisi tuko ngapi jamani? Sisi ni zaidi ya 19. Kwa hiyo kama 19 sawa tu, sisi tutapambana nao na tutawashinda. Muhammad anasema ndani ya moto sijui kuna shajarata zaqum. Kitu gani shajarata zaqum? Bwana mmoja Abu Jahli nafikiri akamwambia kijakazi wake, tuletee tende, tuletee samli, sijui tuletee maziwa. Alafu akawaambia wenzake, jamani, tazaqamu, kuleni. Hiki ndio kile chakula ambacho Muhammad anasema kuwa mtakula wapi? Mtakula motoni. Kwa hiyo walikuwa zile aya zinazozungumzia siku ya Kiyama, zinazozungumzia moto, wao jibu lao ilikuwa ni istihza na kuzifanyia kejeli. Sasa hizi istihza walifanya hapa duniani. Allah anatupa picha ya kile ambacho kitajiri siku ya Kiyama na jinsi watakavyokuwa wadogo kama piritoni. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim. Tupate tarjama aya hizi mbili. Walau tara, na lau utaona, idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, wakati ambao waovu watakuwa wameinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao mlezi. Rabbana, wanasema ewe Mola wetu mlezi, absarna, tumeona sasa, wasami'na, na tumesikia, farji'na na'mal saliha, turudishe tena duniani ili tupate fursa ya kutenda mema. Inna muqinun, kwa hakika hivi sasa tunayo yaqini, hatuna tena shaka. Walau shi'na, Allah anasema na lau tungelitaka, la ataina kulla nafsin hudaha, kila nafsi tungeipa uongofu wake. Walakin haqqa alqawlu minni, lakini imewajibika kauli itokayo kwangu kuwa la amlaanna jahannama, nitaujaza moto wa jahannam, min aljinnati wan nasi ajma'in, kwa wote kati ya majini na watu. Kwa hiyo ukiangalia bado ule mtiririko unaendelea kuunganika, bado Allah anatuelezea jinsi watakavyofedheheka hawa watu waliokuwa wanapinga kufufuliwa. Taban haya yote kwa wale ambao bado wanapinga kufufuliwa mpaka hivi sasa, iwe kwao ni mazingatio kwamba kufufuliwa kupo, na tukiendelea kuishi kama tunavyotaka, hakika tutakayokutana nayo ni mazito. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Alkhitabu lirrasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa likulli man yasluhu lilkhitab. Mazungumzo hapa anaelekezewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini kila anayefaa kuelekezewa mazungumzo haya katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ataishuhudia hii hali siku ya Kiyama, basi haya mazungumzo yatakuwa yanamhusu. Taban, umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam umegawanyika sehemu mbili, ummatu da'wa na ummatu alistijaba. Kuna ule umma ambao umeikubali da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Waislamu yani, wa nahnu minhum insha Allah, ummatu alistijaba. Alafu kuna ummatu da'wa, kuna wale ambao ni katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini hawajaikubali da'wa ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa humul kuffar alladhina ashu fi zamani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila yawm al-qiyamah. Ummatu ad-da'wa ni wale ambao wameikataa da'wa, lakini wameishi tangu kipindi katumilizwa mtume mpaka kusimama kwa dunia, mwisho wa dunia. Hao pia ni umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bimaana waliopo duniani sasa hivi wote, almuslim walkafir, wote ni umma wa Mtume nani? Muhammad alayhi salatu wasalam. Sema huu umma umegawanyika sehemu mbili. Kuna wale walioikubali da'wa, hawa hukumu yao tofauti. Kuna wale walioikataa da'wa, hukumu yao tofauti. Lakini min haythu al-umum, kwa ujumla watu wote ni umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo haya mazungumzo anaelekezewa wa awali ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba hilo ataliona siku ya Kiyama na itakuwa ni hali ya ajabu. Taban, Bwana Mtume anaelezwa haya kwake ni kama sehemu ya faraja. Sababu gani? Kwa sababu ni maelezo kwamba hawa wanaokupinga leo wanatembea vifua mbele, lakini siku ya Kiyama watanyong'onyea. Kwa hiyo usijali, malipo yao yapo. Lakini pia mazungumzo yanaweza yakawahusu umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hawa walioikubali da'wa, maana wao ni warithi wa mtume katika da'wa, wanalingania na wanakutana na changamoto. Kwa hiyo kwao pia ni sehemu ya faraja kwamba hawa wanaowaonyesha viburi na walingania wanawajibu kejeli, siku ya Kiyama na wao watakuwa dhalili. Kwa hiyo hata kama mnaona hapa duniani wanaishi kwa kujigamba, lakini ipo siku watakwenda kunyong'onyea watakapoona malipo yao mabaya kwa mujibu wa matendo yao maovu. Lakini pia inawezekana wanaokusudiwa katika wale ambao wanaisikia Qur'ani inaposomwa na wanaielewa ni wale umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambao wameikataa da'wa, ili kwao iwe mazingatio kwamba mkiendelea kuikataa da'wa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hivi ndivyo mtakavyokwenda kudhalilika siku ya Kiyama. Kwa hiyo kila mmoja anaingia kwa namna yake. Wa hakadha alquran, na hivi ndivyo ilivyo Qur'an yote. Qur'ani imezungumzia makundi kadhaa, takriban makundi matatu makuu. Qur'ani imewazungumzia waumini, Qur'ani imewazungumzia makafiri pure, Qur'ani imewazungumzia wanafiki. Kwa hiyo katika matatizo makubwa tulionayo kwenye uelewa wa Qur'an, aya zinazowazungumzia waumini huenda tunaona zinatuhusu, zinazowazungumzia waumini tu, na aya zinazozungumzia makafiri huwa tunaona hazituhusu, sawia na aya zinazowazungumzia wanafiki. Wal amru laysa kadhalik, yani kila mmoja awe muislam asiwe muislam, aya zinamuhusu sawaan zinawazungumzia waislam au wasiokuwa waislam. Kaifa dhalik? Kivipi? Naam. Zile ambazo zinawazungumzia wacha Mungu wapenda kheri, taban zinawapa maelekezo, zinataja malipo yao. Sasa wale wasiokuwa waumini wanaingiaje? Wanaingia kwa maana kwao pia ni wito, ili mkapate hayo malipo mema watakayopata hawa waja wema, na nyinyi muishi kama wanavyoishi, na maelekezo ya wao kuishi yamo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ni sehemu ya wale wasiokuwa wema kuzingatia. Lakini kadhalika aya zinapozungumzia waja waovu na malipo yao mabaya, Ni mazingatio kwa hawa wema kwamba ikiwa na nyinyi mtalegea huku mtatoka miyafanye haya ambayo wanayafanya hawa waovu, hakika na nyinyi mtastahiki malipo maovu walioahidiwa na Allah Azza wa Jalla. Kadhalika almunafiqun. Kwa hiyo inawezekana wewe umesimama nafasi fulani, lakini wale waliosimama nafasi tofauti na yako wanapoelezewa ni sehemu ya wewe kuzingatia. Ndio maana zinakuja aya ndani ya Qur-an, fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi watu wenye maono. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hiyo fil akhir Qur'ani inahutubia umma wote kwa ujumla, na kila mmoja anapata mazingatio. Inawezekana kwenye aya moja kwa namna tofauti ambavyo mwingine anapata mazingatio, wa hakadha. Wa illa falquran kitabun yasluhu likulli zamanin wa likulli makanin wa likulli umma. Qur-an ni kitabu ambacho kinafaa kwa kila zama, kwa kila watu na kwa kila umma. Walau tara, tubaki tu kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na wale waliomfuata kwa haki. Walau tara, na lau utaona ewe Muhammad, idhil mujrimuna, kipindi ambacho watakuwa waovu. Ni kina nani wanaokusudiwa hapa? Ni wale ambao walikuwa wanasema aidha dhalalna fil ardi ya inna la fi khalqin jadid. Ni wale ambao kanu biliqa'i rabbihim kafirin. Mujrimuna wanaokusudiwa hapa ni wale waliokuwa wanapinga kufufuliwa, kwamba tukifa tukachanganyika na udongo wa ardhi inawezekana tukaumbwa upya, hakuna kukutana na Allah azza wa jalla, tunapokufa habari khalas. Sasa hawa almujrimuna lau utawaona nakisu ruusihim, wakiwa wameinamisha vichwa vyao, mutriqu ruusihim wa mutati'uha, wameinamisha vichwa vyao, wamekuwa wapole, wamekuwa wanyonge. Wapi? Inda rabbihim, mbele ya Mola wao, ay inda muhasabati rabbihim wa jazai a'malihim, wakati ambao wanahesabiwa matendo yao ili walipwe kwa mujibu wa matendo yao. Fayakunu almaana, hivyo basi inakuwa maana ya aya hii, walau tara ya Muhammad munkiri alba'tha yawm alqiyama, na lau utawaona ewe Muhammad wale waliokuwa wanapinga kufufuliwa, lau utawaona hali zao siku ya kiyama, la raaita alajaba, hakika utaona maajabu. Hali yao itakuwa ni hali ya ajabu. Katika maajabu ya kwanza, nakisu ruusihim inda rabbihim, watakuwa wameinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao, kinyume na vile walivyokuwa wanaishi katika hii dunia. Katika hii dunia walipokuwa wanalinganiwa katika haki, wanainua vichwa vyao, wanajibu jeuri, wanajibu kiburi, wanataka kupigana na kuvutana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini siku ya kiyama hali itakuwa tofauti, watainamisha vichwa vyao. Wapi? Mbele ya Mola wao. Kwa nini wainamishe vichwa vyao? Kwa aibu itakayokuwa imewafika na fedheha itakayokuwa imewasibu. Ndio maana likatumika neno inda rabbihim, mbele ya Mola wao mlezi, kwa sababu ar-Rabbu ni yule aliyekuwa anakusimamia maslahi yako, anakusimamia maisha yako, anakusimamia kila kitu chako. Sasa hebu vuta akili, vuta akili. Mtu ambaye anakudhamini katika maisha yako, alafu unafanya kitu ambacho ni kinyume na vile ambavyo yeye anataka ufanye. Siku anakutia mikononi, umesimama mbele yake, anakuuliza bana, vipi? Si nilikupa hiki, nilikupa kile, nilikupa kile, ili uweze kufanya ile kazi niliyokutuma, umefanya. Unakuwa na sura gani ya kumjibu na kusimama mbele yake? Tutengeneze tu picha ndogo kwa sura ya serikali tulionayo. Kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna mawaziri, alafu juu yao kuna nani? Kuna rais. Hawa wote wameteuliwa. Kuna waziri, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, wameteuliwa na rais wa nchi husika.
Sasa itokee huyu mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, majukumu yake yanajulikana, lakini alikuwa hayatekelezi kwa maksudi, na wakati anakumbushwa huko na kina rasi, bana, hey, kazi yako 1 2 3 4 5, anasema nini bana, hamna kitu, mimi ndo nishafika hapa. Sasa siku rais anafika kwenye mkoa wake, anamsimamisha mbele yake, ehe, bwana fulani, vipi, tulikupa kazi 1 2 3 4 5, ilikuwaje tena? Na kweli kama kukumbushwa, alikumbushwa na ameletewa maonyo mara kadhaa kutoka kwa rais, hivyo unavyokwenda sivyo. Sasa leo yuko mbele ya rais, wapi atauweka uso wake? Hakika atakuwa na wakati mgumu. Sasa hii ni binadamu kwa binadamu. Inakuwaje hali ngumu pale ambapo binadamu huyu ambaye Allah kampa kila kitu ili atekeleze wajibu aliomkalifisha nao, kampa uhai, kampa afya, kampa neema nyingine mbali mbali, lengo ni nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa anasimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla, lile lengo aliloumbwa kwalo hajalitimiza, ili hali aliandaliwa mazingira ya kila kitu kuweza kutimiza hilo lengo. Hakika ni sehemu ambayo binadamu lazima awe na haya, awe na uoga, na ndiyo sababu inayopelekea hawa mabwana kuinamisha vichwa vyao. Nakisu ruusihim inda rabbihim, watakuwa wameinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao kwa ile haya na aibu na fedheha itakayowakuta. Maana aliyewapa uhai akawapa majukumu, aliendelea kuwapa huo uhai ili watekeleze majukumu kwa ukamilifu, lakini wao hawakufanya. Kinyume na hapo, walikuwa wanapingana na wale waliokuja kuwakumbusha wajibu wao. Kwa hiyo fedheha ya kwanza watakayoipata ni ile haya na ile khajal, kuto kujiamini pale wanaposimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini zaidi ya hapo watasema sasa maneno ambayo yanapingana kabisa na yale waliokuwa wanayasema fi dunia. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi. Ndio wanajua sasa wana Mola mlezi, eh? Absarna, tumeona, tumekuwa katika wale ambao wanaona. Wasami'na, lakini vile vile tumesikia. Sasa tumekuwa katika wale ambao wanasikia. Maana duniani walitakiwa waone ukubwa wa Allah na uwezo wa Allah, hawakutaka kuona. Walitakiwa wayasikie maneno ya Allah azza wa jalla ili waweze kumwabudu, wakaziba masikio yao. Tena wengine wameziba kabisa kwa kutia vidole, wachilia mbali ile kuziba ya kupuuza, wengine walikuwa wanatia vidole. Tunasoma ndani ya Qur-an kisa cha Nabiullahi Nuh, jinsi alivyokuwa anajitahidi kuwalingania watu wake, lakini kilichokuwa kinatokea, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum, ili wasisikie tu haki. Kila ninapowalingania wanatia vidole vyao kwenye masikio yao, wastaghshaw thiyabahum, na wengine wanajigubika kabisa mablangeti yao, hatutaki kelele hizi za dawa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya makusudi wasisikie. Katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wanahusiana wao kwa wao, waqalu la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, msisikilize Qur-an na pigeni mayowe inaposomwa, pigeni kelele, Qur'ani isisikike. Kwa hiyo Allah aliwapa kweli masikio, waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, lakini vitu vyote hivi hawakuvitumia katika namna walioelekezwa na Allah azza wa jalla. Sasa maskini imefika siku ya kiyama, ndio wanasema rabbana absarna wa sami'na, it's too late. Siku ya kiyama jamani, siku ya kiyama ndio rabbana absarna wa sami'na. Khalas, rabbana absarna, Mola wetu mlezi tumeona. Wameona nini? Wameona kile walichokuwa wanakikadhibisha katika adhabu ya Allah azza wa jalla iliyoandaliwa kwa wale wenye kumwasi. Wanaiona sasa, sababu jahannamu italetwa katika uwanja wa hisabu. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Ndo hawa sasa, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Jahannam italetwa, anasema alayhi salatu wassalam, yu'ta bijahannam laha 700 alf zimam, ma'a kulli zimam 70,000 malakin yajurrunaha. Italetwa jahannam imefungwa cheni, inavutwa, moto wa jahannam unavutwa. Kwa hiyo watauona moto wa jahannam, watakumbuka kwamba ala walivyoishi sivyo, lakini ni muda ambao kukumbuka kwao hakuna tena manufaa. Ndio wanasema rabbana absarna, ewe Mola wetu tumeona sasa jahannam tuliyokuwa tunaonywa na adhabu tuliyokuwa tunaonywa tumeiona. Na hapa duniani walikuwa wakaidi, wakiambiwa kuna adhabu, adhabu kitu gani bana? Kama kuna adhabu si ailete sasa hivi. Ukisoma kwenye aya nyingi ndani ya Qur-an walikuwa wanajibu yale maonyo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa kejeli. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Wanasema ewe Allah, kama anachokisema Muhammad ni kweli, tuteremshie mvua ya mawe kutoka mbinguni, utuponde ponde, au tuteremshie adhabu kali. Lakini Allah alikuwa anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Wao wataendelea kuomba adhabu kwa kejeli, na kila wanapoona adhabu haiji wanaona wao ndio wa kweli, lakini wape muda tu. Bali saatu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Waendelee kumkasirisha Allah, waone kama vile hakuna moto, hakuna adhabu, cha mtema kuni chao watakiona siku ya Kiyama. Kwa hiyo ewe Allah, tumeona ile adhabu tuliyokuwa tunaonywa kwamba kweli ni kweli. Wasami'na, lakini vile vile tumesikia ukweli wa kile ambacho walikuwa wanakilingania mitume wako duniani. Leo tulichoona ni kwamba dawa ya mitume ndio dawa ya haki, waliofuata dawa ile ndio ambao leo wananusurika. Kwa hiyo na sisi tumesikia kwamba kweli dawa ya mitume ilikuwa ni dawa ya haki. Sasa mwatakaje? Farji'na, turudishe tena duniani, na'mal saliha, na'malu amalan saliha, ili tutende matendo mema. Inna kunna muqinun. Tusimame hapa. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha. Mfano wa aya hii, aya nyingine zipo nyingi ndani ya Qur-an ambazo zinaeleza hili litakalowatokea wale wanaopinga kufufuliwa, wale wanaopinga siku ya Kiyama, wale wanaoishi wanavyotaka katika hii dunia, kwamba haya yatakuwa ndiyo majuto yao na matamanio yao siku ya Kiyama. Allah anasema asmi' bihim wa absir yawma yatunana. Hakuna siku watakuwa wanasikia makafiri, hakuna siku watakuwa wanaona kama siku watakayotujia siku ya hisabu. Asmi' bihim wa absir, hii ni sighatu taajjub, yani kuona kwao kutakuwa kunastaajabisha na kusikia kwao kutakuwa kunastaajabisha. Yale yale waliokuwa wanaambiwa duniani hawakuwa wanayasikia, lakini siku ya Kiyama watasikia. Yale waliokuwa wanayaona watayaona huko, lakini kuona kwao duniani walikupuuza, tofauti na watakavyoona siku ya Kiyama. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Allah anasema lakini dhalimuna alyawma fi dhalalin mubin. Hawa madhalimu hawa leo wataula wachuya tu, pamoja na kusikia kwao na kuona kwao, lakini watakuwa tayari wameshachelewa. Fabasaruka alyawma hadid. Allah anasema ndani ya Qur-an, fabasaruka alyawma hadid. Leo inaonekana mnaona vizuri Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fabasaruka alyawma hadid. Ulikuwa unakumbushwa sana duniani, mche Allah, ogopa moto, sema hamna kitu. Sasa leo ndio umeona, unajifanya unajua kuona na wewe. Kuona kwako siku ya leo hakukunufaishi. Hawa watu watatamani baada ya kuwa wameona kila kitu, wamesikia kila kitu, wakabaini haki, watatamani kurudishwa duniani ili waje watende kheri.
Na hichi wanachokitamani hakitaanzia hapo tu, bali hata wakati wanatolewa roho zao watatamani kitu mfano hicho, na wakati wanafufuliwa pia kwa ajili ya kuhesabiwa watatamani kitu mfano wa hicho. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula madha fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Sababu wakati mtu anatolewa roho anaiona ile hali yake halisi. Kama ni mwema viashiria ataviona, kama ni muovu pia viashiria ataviona. Kwa hiyo muovu atatamani kuongezewa muda, angalau apate muda hata wa kutoa sadaka. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah anasemaje? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Muda wa kifo umefika, na utaratibu wa Allah azza wa jalla, muda wa kifo ukishafika hakuna tena kucheleweshwa. Hili ni onyo la kwanza kwamba kuna watu watatamani pale roho zinapowatoka kwa uzembe walioufanya warudishiwe tena maisha ili waweze kufanya khairi, lakini hilo haliwezekani. Kwa hiyo ni onyo kwa wazembe kwamba jamani, fursa ndio hii hii mnayoishi, yakishafika mauti hakuna tena simile. Wenyewe Waswahili wanasema hakuna mswalie mtume, muda huo liwalo na liwe. Kwa hiyo watu wafanye maandalizi. Ukirudi katika sura nyingine ndani ya Qur-an ambayo inaeleza mfano wa hiki ambacho watakitamani hawa mabwana, waqul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun hatta idha jaa ahadahumul maut madha qala qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hawa wanaendelea kujimwaga mwaga, kujiachia katika maasi. Itafika wakati mmoja wao anapojiliwa na umauti atasema, ya Allah, nirudishe tena duniani nikarekebishe pale nilipoharibu, la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ataambiwa hapana, habari yako ndio imefika mwisho, leo hilo haliwezekani tena. Taban wapo hata waheri waliotamani kurudishwa tena duniani ili wapate fursa ya kufanya khairi zaidi baada ya kuona malipo ya khairi, na wao pia wataambiwa hakuna kurudi. Kwa hiyo kumbe katika saa za majuto ni saa ambayo mtu anatokwa na roho. Mwema anatamani ziada ya wema, muovu anatamani muda ili aje afanye wema, lakini wote wamefungiwa mlango. Mzee Abdullah baba yake Jabir radhiallahu anhu alikufa shahidi katika vita vya Uhud. Katika maneno ya Mtume kumliwaza mwanawe Abdullah, akamwambia baba yako amekutana na Mola wake, akamuonyesha malipo makubwa ya kufa shahidi. Kisha akamwambia mzee wako, tamani chochote unachotaka nikupe, nitakupa. Akamwambia, ya Allah, natamani unirudishe tena duniani nikafe shahidi. Akamwambia kila kitu kinawezekana, lakini ukishakufa hakuna tena kurudi. Khalas. Amesema alayhi salatu wassalam, walaula an ashuqa ala ummati ma qa'adtu khilafa sariya au khalfa sariya wala wadidtu anni uqtalu fi sabilillah thumma uhya thumma uqtal thumma uhya thumma uqtal. Lau nisingelichelea kuwapa uzito umma wangu, hakuna vita ambavyo ningebaki nyuma, vita vyote ningetoka. Lakini kuna vita bwana Mtume alikuwa anatoka, kuna vita anabaki Madina kwa ajili ya kuwafunza Waislamu, anatuma tu jeshi.
Anasema kama nisingechelea uzito juu yenu, hakuna vita ambavyo ningebaki nyuma, na ningetamani kwamba nakufa shahidi katika njia ya Allah, narudishiwa tena uhai, alafu nakufa tena shahidi, narudishiwa tena uhai, nakufa tena shahidi, narudishiwa tena uhai, wa hakadha, kubainisha ule ujira mkubwa uliopo katika kufa shahidi. Lakini haya maneno anayasema kuonyesha kwamba ujira ni mkubwa, lakini haiwezekani. Kwa hiyo tuyazingatie haya kwamba sehemu ya kwanza ambayo mtu atatamani kurudishwa duniani lakini haitawezekana ni pale anapojiwa na malakul mauti kwa ajili ya kutolewa roho yake. Katika watu waliopewa khiari ya kufa au kuendelea kuishi ni pamoja na mitume. Mitume wa Allah azza wa jalla wanapofika muda wa kufa, ilikuwa kawaida wanakhiarishwa, yani wanapewa taarifa kwamba sasa kufa kumefika. Jana tulizungumza kwamba siku ya kufa ni siri ya Allah kwa mja wake. Lakini mitume wa Allah ilikuwa kifo chao kinapokaribia wanataarifiwa kwamba sasa wewe umekaribia kufa. Inawezekana asijue siku lakini anaambiwa sasa ajali yako imekaribia. Inasimuliwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuyasema naye haya maneno: inna 'abdan min ibadillah khayyarahu Allahu baina zahrati ad-dunya wa baina ma 'inda Allah fakhtara ma 'inda Allah. Anautangaza msiba wake kwamba jamani, kuna mja katika waja wa Allah amepewa khiari kati ya kuchagua starehe za dunia au achague neema zilizopo kwa Allah azza wa jalla, akachagua neema zilizopo kwa Allah. Mja huyu anamkusudia nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yeye mwenyewe. Nabiyullah Musa alayhi salam alipotumiwa malakul maut ili amtoe roho, akampiga kofi malakul maut mpaka akamtoboa jicho. Unaweza ukauliza, ala shekhe, tena imekuwaje? Mbona habari hizi haziingie akilini? Hadithi sahihi. Sijawahi kuwa msimuliaji wa habari za kutunga kwa makusudi, labda itokee ajali. Kwa hiyo hii sio ya kutunga. Faraja malakul mauti ila Allah, malaika wa mauti akarudi kwa Allah akamwambia, ya Allah, arsaltani ila abdin la yuhibbu almaut, umenituma kwa mja ambaye hapendi kufa. Angalia alichonifanya. Allah akamponya, alafu akamwambia rudi tena kwa Musa, mwambie aeke mkono wake juu ya mgongo wa ng'ombe, alafu kila unywele atakaofinika tunampa mwaka mmoja wa maisha. Aeke mkono wake juu ya mgongo wa ng'ombe, kila unywele atakaofinika kwa huu mkono tunampa mwaka mmoja aishi. Yaani mkono ukifinika hivi unafinika nywele ngapi utafinika? Zaidi ya 1000. Kweli malakul mauti akarudi akamwambia, Allah anasema uweke mkono wako juu ya mgongo wa ng'ombe, alafu kila unywele utakaofinika tutahesabu hapo, utapewa mwaka mmoja wa kuishi. Nabiullah Musa akasema thumma madha, alafu baada ya hapo nini? Nikishamaliza hiyo miaka. Akamwambia thumma almauti, alafu utakufa. Akasema basi nife tu. Famata, akafa. Alhadithu sahih, hadithi hii ni hadithi sahihi. Kinachotakiwa ayuha alahibba ni tufanye maandalizi ya mauti kabla almauti, na hii kama tulivyoeleza ndiyo maana ya kuamini mauti. Abu Suleiman ad-Darani wanasema baadhi ya wale walioishi naye, jinsi alivyokuwa amejiandaa, hata ikitokea anaambiwa unakufa kabla al-maghribi, hakuna kheri ambayo ataifanya hajawahi kuifanya. Yani hawezi kubadilika, atakuwa ndo yule yule, maana maisha yake siku zote yalikuwa ni maisha ya taa. Lakini mimi na wewe tuambiwe leo tutakufa baada salati tarawih, sidhani kama tutatoka msikitini, hata iftari tutasamehe leo. Na inawezekana kuanzia muda huu mtu ukaswali na ukabaki kwenye sijida tu unasubiri kufa ukiwa umesujudu. Yani pale unapoambiwa tu kwamba muda wako ni nusu saa, basi hiyo nusu saa itashika adabu jinsi tutakavyoitumia katika taa. Lakini imebaki kuwa ni siri ya Allah ili ya kutahini kwamba je, ibada zako hizi ni za ukweli au ni za tiatia maji tu, injury time. Kwa hiyo kila muda ulionao unatakiwa kuwa ni muda ambao kwako ni fursa ufanye kheri. Hili ni jambo la kwanza au ni kipindi cha kwanza Ambacho wale waliopotea watatamani kurudishiwa uhai, lakini haiwezekani. Kwa hiyo wazingatie. Lakini almawdhi'u thani, sehemu ya pili ni pale sasa watakapofufuliwa wakaona mambo biaini alyaqin. Qala Allah ta'ala alhaakumut takathur hatta zurtum almaqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma alyaqin latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin. Kipindi hicho ndo watajua sasa, baada ya kuwa wameona kila kitu. Sasa watakapojua watarudi tena kwenye ile ombi lao, warudishwe tena duniani tena. Jamani, katika aya hii Allah anatueleza maneno yao, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha. Allah, tumeona sasa na tumesikia, turudishe duniani tukatende matendo mema. Je, watarudishwa? Taban, haiwezekani kurudishwa. Ukisoma katika sura Fatir kuna habari nyingine kama hizi, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Hii ni sura Fatir, kuanzia sura Fatir aya nafikiri ya 36 na kuendelea hapo. Walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha. Makafiri wataingia katika moto wa Jahannam, hawahukumiwi habari zikaisha kwamba wafe, wala hawapunguziwi moto. Kwa hiyo hakuna kufa na adhabu haipunguzwi. Kadhalika najzi kulla kafur, kila kafiri mpingaji, haya ndiyo malipo yake. Wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wanapiga mayowe makelele katika moto wa Jahannam. Ehe, wanasemaje? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Ewe Allah, tutoe, wallahi tutakwenda kufanya matendo mema tofauti na yale tuliyokuwa tunayafanya. Wewe tutoe tu humu utaona. Wataambiwa hivi, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir. Hivi jamani, leo mnaomba kutolewa hapa, mpewe siku moja, siku mbili, wiki. Hatuja kupeni umri ambao unatosha kabisa kukumbuka kwa yule mwenye kukumbuka. Lakini zaidi ya hapo, wajaakumun nadhir, muonyaji alikujieni. Sasa hivi mnachokiomba, mnaomba muda mfupi, lakini hakuna mtume tutakayewaletea hata tukiwarudisha duniani. Wakati mnaishi hapo awali, wapo waliopiga mpaka miaka 50, wapo waliopiga mpaka miaka 60, wengine wamegonga 100. Lakini zaidi ya hapo kuna mtume aliwajia akiwa na kitabu, mashaallah. Sasa mnachoomba nini na mlichonyimwa nini huwa? Yaani nini mnaomba sasa hivi hamkupewa? Umri mliishi wa kutosha na mtume wa Allah aliwajia, khalas. Sasa mnachokiomba tayari mlishapewa, labda muombe kingine. Kama uhai wa kukalifishwa na kuamrishwa mfanye kheri na kukatazwa mfanye mabaya, huo uhai mlishapewa. Lakini je, mliutendea haki? Aljawabu la. Kwa hiyo fadhuku fama lidhalimina min nasir, endeleeni kuonja adhabu, maana siku zote madhalimu hawajawahi kuwa na mtetezi. Kwa hiyo majibu nayo pia watakayopewa huko ni hayo hayo, kwamba hakuna kurudi nyuma. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, waqad alima ar-rabb ta'ala, na Allah Mola wetu mlezi amejua na anajua, minhum, kutoka kwa hawa watu wenye haya maombi, annahu law aadahum ila dari dunya, lau engekubali maombi yao akawarudisha tena duniani. Anachokijua Allah ni nini? Lakanu kama kanu fiha kufaran, wengerudi kuwa makafiri kama walivyokuwa. Yani kwa akili ya kawaida wanasema kwa hichi walichokiona hawa wengenyooka, lakini Allah anajua lau hata nitawarudisha hawawezi kunyooka, washapinda hawa. Yukadhibuna ayati llahi wa yukhalifuna rusula, wengeendelea kuzikadhibisha aya za Allah na kuwakadhibisha mitume wa Allah.
Maneno haya yako wapi? Allah anatuambia ndani ya Qur-an katika Suratul An'am aya 27 mpaka aya 29. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Habari nyingine ye, lau utawaona wamesimamishwa motoni wanakwenda kuadhibiwa sasa, ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina, tungerudishwa tu yani duniani, hakika tusingezikadhibisha aya za Mola wetu. Wanakuna minal mu'minin, na kweli tutakuwa waumini, turudishwe tu sisi. Mambo ya kusema Qur'ani sio maneno ya Allah, ni maneno, hakuna hiyo habari. Tutaamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl, wameona sasa kile walichokiona, ndio maana wakaja na haya maneno. Lakini uhalisia Allah anasema katika aya hii, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Haya majitu maongo, sio ya kuonea huruma haya, mimi ndo mmeumba na yajua haya. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, lau mtawarudisha duniani watarudia kile kile walichokatazwa. Wa innahum lakadhibun, na kwa hakika kwa msisitizo hawa ni waongo. Si walishasema waqalu in hiya illa hayatuna dunya wama nahnu bimab'uthin, walishasema haya ni maisha ya dunia na hatutafufuliwa. Lakini kuna matukio yametokea hapa duniani ambayo yanaonyesha kweli Allah alichotwambia ni kweli, lakini kuna vitu vilitokea hapa duniani vinazidi kutuzidishia yakini kwamba kweli hata wakirudishwa hawa hawawezi kubadilika. Mambo gani yaliyokuwa yanatokea? Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Mfano tu, walipokuwa wanasafiri kwa njia za bahari, wanapanda majahazi, mawimbi yakishtadi, mawimbi yakiwa makubwa, walikuwa wanasemaje? Allahumma ansurna, Allah tunusuru. Wanakuwa watu wa tauhid, na tena wanaweka ahadi, la in anjaitana min hadhihi, ikiwa utatuokoa kwenye hili tutakuamini. Wanamwambia Allah, ya Allah tunusuru, na haki ya Mungu ukituokoa kwenye hili sisi wa kwako tutamwamini Muhammad alayhi salatu wassalam. Falamma najahum ila albarri, wamerudi kule kule walikokuwa. Baada ya Allah kuwaokoa, idha hum yushrikun, wakarudi tena kwenye ushirikina. Kwa hiyo hata duniani upepo kama huu ulikuwa unawapitia, wanakuwa katika hali ngumu, hakuna wa kuwaokoa isipokuwa Allah, na wanazungumza maneno ya kuonyesha kwamba sasa hivi wameelewa, hawatarudia tena. Allah anawaokoa, akiwaokoa wanarudi kule kule. Sasa Allah alishawapa fursa nyingi, kumbe wakazichezea. Bado anataka kumdanganya mpaka siku ya Kiyama kwamba turudishe, tutanyooka. Hakuna Mungu wa hivyo. Kweli Allah anayo huruma na ashawahurumia vya kutosha, lakini leo ni siku ya malipo. Hii maana yake ni kwamba jamani, tukiondoka tumeondoka, hakuna kurudi nyuma. Duniani ndiyo daru taklif ya kheri tunayoyajua, tuliyofundishwa, tunatakiwa tuyafanye hapa hapa. Falyawma amalun bila hisab wa ghadan hisabun bila amal. Leo tunatenda hakuna kuhesabiwa, lakini siku ya Kiyama ni hisabu, hakuna tena fursa ya kutenda. Hakuna fursa ya kutenda siku hiyo, hakuna fursa ya kutenda kwa kurudishwa tena duniani ili watu waje watende. Fursa ndo hii hii, wa opportunity never come twice abadan. Alfursa la tatakarrar, fursa huwa haijirudii, na katika fursa ni pamoja na uhai. Alhamdulillah. Lakini kubwa zaidi katika uhai, Allah akatupa misimu mingine ya kheri ili tujitahidi zaidi kuvuna kheri, na katika hiyo misimu ni huu msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imekuja katika hadithi dhaifu, lau wangelijua watu fadhila za Ramadhan wangetamani mwaka mzima uwe Ramadhani.
Hadithi dhaifu. Lakini fadhila za Ramadhani zimethibiti kwenye hadithi sahihi. Inatosha ubora wa Ramadhani kuwa ndani yake kuna usiku wa cheo, Lailatul Qadr. Inatosha fadhila za Ramadhani kwamba milango ya janna inafunguliwa na milango ya moto inafungwa, na kila siku kuna watu wanaachwa huru na moto. Kila siku, kila siku kuna watu wanaachwa huru na moto. Fursatun dhahabia la tatakarar. Lakini tukatangaziwa ofa nyingi ndani ya Ramadhan. Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa hiyo tumepewa fursa, tuzitumie fursa kabla haijafika wakati tukazikosa hizi fursa. Rabbana absarna, ewe Allah tumeona, wasami'na, na tumesikia pia, hatuna shaka tena. Sasa tunachokuomba farji'na na'mal salihan, turudishe tena duniani ili tukatende matendo mema. Allah atawaambia hapana, fursa hiyo haipo tena. Leo ni siku ya malipo, ima peponi ima motoni. Sasa nyinyi mliokaidi na kupinga maagizo yangu, stahiki yenu ni hii hapa. Wenyewe wanasema vueni viatu, zungukeni hivi nyuma, mtakutana na zabania. Allah tulinde na adhabu ya moto, atupe taufiki kutenda khairi, aturidhie ili tuwe katika wakazi wa peponi, na Allah aturuzuku pepo za juu Firdaus, tukakutana na mitume wa Allah azza wa jalla, akiwemo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Farji'na na'mal saliha, turudishe tena duniani tukapate fursa ya kutenda matendo mema. Jamani, fursa ndio hii, tutende matendo mema. Na hata kwa wale wasiokuwa Waislamu fursa ndio hii. Haya ni maneno ya Allah na hayajawahi kukosea, hayajawahi kukosea. Kabla hatujafika kwenye saa za majuto, tutumie hizo fursa. Angalia Allah anavyotupenda jamani, ametuwekea kila kitu wazi, akatupa mpaka picha za yale ambayo yatajiri siku ya Kiyama. Yaani wewe unaishi hapa, unachagua uwe katika kundi gani siku ya Kiyama, katika hawa ambao watainamisha vichwa au katika wale ambao watainua vichwa vyao kwa furaha. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya, kwa furaha kabisa, inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu. Ni mambo ya kujimwaga mwaga tu, hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Sasa wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, hawezi kuinua kichwa, chini kwa chini tu anateketea. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadhiya. Haiwezi kuisha kirahisi hivyo, ndo ataanza kujuta, ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Wakati anapiga hayo mahesabu, inakuja amri, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Ana nini huyu? Innahu kana la yu'minu aywa wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kwa hiyo fursa ndio hii jamani, ikifika siku ya Kiyama ni mahesabu, kila mtu anachukua chake. Inna muqinun, hakika sasa tuna yaqini. Ai, maana yake inna qad aiqanna alana, hakika kwa sasa tumepata yaqini, na yaqini ni imani isiyokuwa na shaka. In tumeamini kuamini ambako hakuna shaka ndani yake, ndiyo yaqini. Wanasema ni elimu isiyokuwa na shaka. Kwa hiyo sasa wamejua ujuzi usiokuwa na shaka. Ay qad yaqanna alana, hivi sasa tuna yaqini, ma kunna bihi fi dunya juhalan, yale ambayo tulikuwa hatuyajui katika dunia, min wahdaniyatika, juu ya upweke wako, walikuwa wanayajua lakini maksudi wa annahu la yusluhu an yu'bada siwaka, na kwamba hafai kuabudiwa asiyekuwa wewe, wala yanbaghi an yakuna rabban siwaka, wala hafai kuwa mola asiyekuwa wewe, Wa annaka tuhyi wa tumitu, na tunayakini kwamba wewe unahuisha na ndiye unayefisha. Watabathu man fil quburi ba'da almamati, na wewe ndiye unayewafufua waliyekufa kutoka makaburini. Watafalu ma tasha, na wewe unafanya utakavyo. Kwa hiyo yote yale waliokuwa wameyakataa wanakuja kuiamini tena, imani ambayo haina shaka ndani yake. Lakini huu muda tayari umeisha kuamini. Siku ya Kiyama si kipindi tena cha kuamini, lakini hapa duniani vile vile sehemu ambayo tunatakiwa tufanye. Kuna nyakati pia zikishafika hapa duniani, kuna nyakati zikishafika, mtu akiamini wakati huo imani yake inakuwa si imani yenye kukubalika tena. Kwa hiyo hilo nalo pia la kuliangalia. Siku ya Kiyama atakayetangaza imani ile hali alifikiwa na ujumbe hapa duniani, imani yake haitakubalika. Lakini hapa duniani pia kuna vitu vikidhihiri, kuna vitu vikitokea, hata mtu akiitangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anaambiwa hapana, khalas, yani muda tena umekwisha. Kwa hiyo tufanye kheri kabla ya muda kwisha duniani, tufanye kheri kabla ya muda kwisha akhirah. Katika Suratul An'am Allah Azza wa Jalla ametueleza hilo. Anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Hivi wanasubiri kujiwa na malaika au kujiwa na Mola wako au kujiwa na baadhi ya alama za Mola wako. Hapa wanasema ni alama za kiyama. Yauma yati ba'dhu ayati rabbika, siku ambayo zitakuja baadhi ya alama za Mola wako. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Mtu akiamini muda huo, nafsi ikiamini muda huo, hiyo imani haina tena manufaa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuifasiri hili amesema mambo matatu yakianza kutokea, yule ambaye hakuwahi kuamini kabla, akiamini muda huo imani yake siyo tena. Katika hayo matatu ni pamoja na kudhihiri kwa Masihu Dajjal. Miongoni mwa yale yaliyothibiti kwamba yakitokea khalas, mlango wa tauba umefungwa, ni jua kuchomoza magharibi kuelekea mashariki, ni alama katika alama za kiyama. Tuluu shamsi min almaghribi ila almashriq. Atakayetubia tena muda huo tauba yake haikubaliwi. Aidha, katika nyakati ambazo ni hapa hapa duniani, lakini mtu akifikia wakati huo tauba yake haikubaliwi, inda bulughi ruhul hulquma au inda bulughi ruhi alhulqum, pale ambapo roho itafika hapa kwenye koromeo, ndio inatolewa tena hapo. Hata ukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, khalas, yani muda umeisha. Huu si muda wa kukalifishwa tena, tayari kifo hiki hapa, ndio roho inatoka. Tofauti na ile mtu kuwa mgonjwa, hata akiwa taabani kiasi gani, bado mlango wa tauba uko wazi. Lakini kupambana tena, ile roho iko hapa, hamna tena hiyo kitu. Na ndicho kilichomtokea adui wa Allah Firaun al-la'in. Firaun alitamka kabisa kalima tauhid, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana, kuanzia leo yani minal muslimin, kuanzia sasa minal muslimin. Baada ya kuwa bahari ishaamrishwa kwamba irudi, wameanza kuyanywa ya chumvi. Kifo hiki hapa, roho mkononi, kwenye mkono wa malakul maut. Akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Yani ikatumia maneno ambayo hayataki kurudia mara mbili ili ujue kwamba yeye ni Muislamu mara moja tu. Akaambiwaje? Ana waqad asaita qablu wa kunta minal muslimin. Sasa hivi Firauna, you are not serious. Yani muda wote tuliokupa huo uishi, unakuja kuamini sasa hivi unakufa. Hakuna, hatutaki hiyo.
Tutakachokufanyia leo, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina la ghafilun. Watu wengi wameghafilika, watu wanatakiwa wazinduke. Kwa hiyo huu ni muda ambao tauba pia haikubaliki, hata kama tuko wapi, tuko duniani. Viko vipindi hivyo hapa hapa duniani, tujitahidi kufanya kheri kabla hivyo vipindi havijafika. Katika hali ya kawaida Allah muda wote anakubali toba ya mja wake, anakubali kheri inayofanywa na mja wake, lakini kuna vipindi vikifika inakuwa tena khalas, habari inakuwa ni habari nyingine. Inna muqinun, hakika hivi sasa tunayo yakini kwamba unachotambia na tunachokiona ni cha sawa, tupe tu muda turudi duniani tukatende kheri, tunaahidi kuwa tutanyooka. Lakini jibu ni lile ambalo tumelisoma katika suratul An'am, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Ndio aya hii. Watu wote wamekula hasara. Tukiendelea kuishi tu kama tunavyotaka kuishi, tumekula hasara. Lakini watakaosalimika na hiyo hasara ya dunia na akhira, illa alladhina amanu wa amilu salihat, ni wale waliomwamini Allah azza wa jalla na wakatenda matendo mema. Hawa ndio watakaosalimika, wakatenda matendo mema ndani ya muda wake, ndani ya wakati wake. Watawasau bil haqi, hapa duniani wakahusiana juu ya kushikamana na haki. Watawasau bis sabri, wakahusiana juu ya kuwa na subra na juu ya kuwa wavumilivu. Hawa ndio watakaosalimika. Ni sura fupi, lakini imeagawa wanadamu katika makundi mawili. Lile la wale watakaokula hasara, Allah tuokoe na kundi hilo, asitujalie miongoni mwao. Kundi la pili ni wale ambao hawatakula hasara. Kina nani? Alladhina amanu wa amilu salihat. Jamani, tunayasema haya kwa maslahi ya umma kwa ujumla, bila ya kupepesa, ili usalimike na hasara. Al-iman wal amalu salih ni kumwamini Allah kwa namna aliyotufundisha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hakuna namna nyingine. Kama huamini, subiri, utakuja kuona, na sisi tutakuona jinsi utakavyoinamisha kichwa chako mbele ya Mola wako, uyakiri haya ambayo leo tunakwambia lakini usikii. Allah nasi atupe thabati, tusije tukabadilika upande. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watasalimika siku ya Kiyama, watapokea vitabu vyao kwa mikono ya kuumeni, alafu watangazie watu waziangalie hisabu zao zinavyopendeza. Sura hii wal asri innal insana lafi khusr. Ndio maana Imam Shafi aliwahi kusema law ma anzala Allahu illa hadhihi sura ala an-nas, yani illa hadhihi sura lakafatkum. Lau Allah asingewateremshia watu isipokuwa sura hii tu, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Hii ingetosha kuwa ni mwongozo. Sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sisi tunaitwa umma wa jioni. Sisi ni umma wa alasiri. Umma wa alasiri. Maana ikifika alasiri siku ndio inaelekea kuisha. Kwa dunia nayo imekaribia mwisho, kama ambavyo umri wetu pia uko mwisho mwisho. Sisi ni umma wa alasiri. Kwa hiyo muda wetu ni mfupi. Tutumie vizuri muda huu tuliopewa na Allah Azza wa Jalla. Ni muda mfupi lakini tumeongezewa katika ujira. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuna maneno aliwahi kuyasema, innama mathalukum wa mathalu alladhina min qablikum kamathali rajulin istajara ujara, hakika mfano wenu na wale walioishi kabla yenu ni mfano wa mtu aliyeandika vibarua kazi, kawapa kazi vibarua. Kibarua kwanza akamwambia, nani atakayenifanyia kazi kuanzia asubuhi mpaka mchana? Myahudi akasema mimi hapa. Akamwambia sawa, utafanya kazi lakini malipo yako ni qirati moja, yani tuseme labda shilingi 1000.
Akasema sawa. Kafanya kazi we asubuhi mpaka mchana, akapewa qirati yake akaenda. Kisha yule bwana akatangaza tena ofa, nani ambaye atafanya kazi kuanzia hivi sasa mpaka alasiri, adhuhuri mpaka alasiri? Mnaswara akajitokeza, mimi nitafanya kazi lakini nitakulipa qirati moja. Sawa. Kafanya kazi we, kamaliza, akapewa qirati yake moja. Akatangaza tena yule mwenye kazi, nani ambaye atafanya kazi kuanzia hivi sasa mpaka magharibi tu, alafu nitamlipa qirati mbili. Bwana Mtume anasema hao wa alasiri ndio nyinyi sasa umma wangu, hao wa alasiri ndio nyinyi umma wangu. Muda wetu ni mfupi wa kuishi, lakini malipo yetu ni makubwa. Sasa huu muda tuutumie vyema, maana ukiisha haurudi tena. Baada ya kuyasema haya, waliofanya kazi asubuhi na wa mchana wakaja juu kwamba mbona sisi tumefanya kazi nyingi muda mrefu, alafu umetupa qirati hii moja, huyu kafanya alasiri tu mpaka magharibi kapata mbili. Akaambia si ndio tulivyoelewana, nimewapunguzia chochote katika haki yenu? Wakasema hapana. Allah akamwambia hiyo ni fadhila yangu na mfadhili ni mtakaye. Sisi ni umma tuliofadhiliwa, lakini tukijiachia utafika huu wakati tuombe fursa ya kurudishwa duniani, na hiyo fursa hatutakuwa nayo tena. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, na lau unawaona waovu jinsi wanavyoinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao mlezi kwa haya waliokuwa nayo, jinsi walivyokuwa wanampinga, alafu hivi sasa wamesimamishwa mbele yake. Rabbana, wanasema ewe Mola wetu mlezi, absarna, tumeona sasa, wasamena, na tumesikia, tumeamini kila kitu, farji'na na'mal saliha, tunakuomba uturudishe ili tukatende matendo mema, inna muqinun, hakika sisi tunayaqini. Ni maombi watakayoyaomba, lakini hakuna majibu mazuri ya maombi haya. Kama ni kuadhibiwa, wataendelea kuadhibiwa. Leo tukomee kwenye hii aya ya 12. Kesho insha Allah taala tutakwenda kwenye aya ya 13, ambapo pia itatupa fursa aya ya 13 kuzungumzia kidogo moto kwa mapana, sababu imetajwa jahannam. Walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama. Aya hii ya kesho ina vitu viwili vikuu muhimu sana. Kitu cha kwanza, mpango wa Allah kwenye kupotea na kuongoka. Kitu cha pili ni kuhusiana na hiyo jahannam yenyewe, iko wapi, ikoje, kuna utaratibu gani, wakazi wake ni kina nani? Haya yote tutayaona kesho insha Allah taala panapo uzima. Tunamuomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.